Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya! Ni wakati mwingine mzuri ambao tunakuja kusema na Mungu, kukuombea pamoja na madhaifu tunayoyapitia, pamoja na vita, pamoja na mapito tunayopita nayo, lakini hatuachi kukuombea. Naendelea kukuombea mtumishi wa Mungu, nikiwa kwenye madhabahu hii ya Ngome ya Ushindi, nikiombea walio nchi mbalimbali, walio sehemu mbalimbali katika madhabahu yetu hii ya Mlima wa Majibu. Karibu tuombe pamoja au tuseme na Mungu. Karibu nikuombee pale unapoenda kulala, unapokuwa kazini. Inawezekana kweli kuna mahali unafikiria, kuna mahali unahitaji useme na Mungu, lakini Bwana anahitaji kukutumia, Bwana anahitaji kukuhudumia, Bwana anahitaji kutembea na wewe. Naomba usogee karibu, naomba usogee karibu ili tuweze kusema na Mungu. Naomba msogeze, unaweza ukasimama mbele hapa mbele yangu ukawa unatembea na mimi, ili mradi nivune ninapokuwa naombea watu walioko sehemu tofauti. Karibu tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye juu mbinguni, Mungu mtakatifu wa watakatifu, ninakushukuru kwa maana wewe Mungu umenipa neema na kibali katika jioni ya leo. Umenifanya Bwana niweze kuomba kwa sababu ya taifa lako, kwa sababu ya watumishi wako. Lakini Mungu, naomba kwa ajili ya utakaso wa maisha yangu, naomba pale ambapo Bwana tunahitaji rehema kabla ya watu kwenda kulala, Bwana, ni muda kuombea, Roho wako asimame nao. Baba Mungu, ninahitaji Roho wako ahusike. Mungu, nahitaji mkono wako wenye nguvu ukatembee juu yao. Haya ni maombi yangu, haya ni maombi yangu niombayo kila wakati na kila nyakati, vile Mungu usimamapo na mimi. Oh, haleluya! Ninaomba neema na rehema zako zikaonekane, naomba rehema zako zisimame juu ya kanisa lako, juu ya madhabahu hii Bwana. Naomba rehema zako ziguse watumishi wako, naomba rehema zako ziguse baba huyu anayefuatilia maombi ya jioni muda huu. Naomba rehema zako ziguse mama huyu anayesikiliza maombi. Inawezekana yuko nchi nyingine ni mchana, inawezekana nyingine ni usiku kama Afrika, lakini Bwana nahitaji umguse. Baba, ninaomba uende ukahusike naye. Naomba Baba uende ukamguse kwa neema na rehema zako. Oh, haleluya! Wanahitaji neema yako Bwana usiku wa leo Baba, ninaomba, ni maombi yangu kama mtumishi wako Bwana, niliapo na niombapo kwa rehema zako Bwana, naomba usimame nao katika jina la Yesu. Ninaombea Bwana Roho wako ahusike juu yao. Wengine wako sehemu tofauti, wengine wako nyakati tofauti, wengine wamelala, wengine wako kazini, wengine wako mahali kwenye majukumu, wengine ni wagonjwa, wengine wana mahitaji mbalimbali, wako kwenye hali ya kuchakarika. Baba, ninaomba neema yake usike, naomba Bwana mkono wako utembee, naomba Mungu mkono wako usike katika jina la Yesu. Nahitaji mkono wako wa rehema, nahitaji neema yake kahusike kwa damu ya Yesu Kristo mwana kondoo aliye hai. Nahitaji Bwana utakasa jina lako Mungu, ninakushukuru. Naomba Baba uwepo wako, naomba Baba neema yake kahusike, mkono wako wenye nguvu kaonekane, Bwana ukawaguse, watembelee Baba, watembelee Baba, watembelee Baba katika jina la Yesu. Ninaomba Roho wako wa msamaha akahusike kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Mungu, nahitaji neema, nahitaji mkono wako kwa jina la Yesu Kristo. Naomba Baba useme nao, sema na kanisa, sema na watumishi wako, sema na mama huyu, sema na baba huyu, sema na mtoto huyu, sema na kijana huyu katika jina la Yesu. Ninaomba Mungu uliye mbinguni, Roho wako wa neema, Roho wako wa neema, Roho wako wa neema akahusike katika jina la Yesu. Mungu, haya ni maombi yangu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana, napoingia katika mahitaji haya, nahitaji Roho wako Mtakatifu, damu ya Yesu Kristo iliyobubujika ikaonekane madhabahuni. Baba, ninainua kuombea watu wote wanaonitizama, wanaofuatilia katika vipindi vyetu, wanaofuatilia chaneli yetu, wanaohitaji kuinua huduma hii. Bwana, wengine wanasongwa na mengi, lakini unapoona katika huduma Mungu, ninainua maombi haya juu yao, nainua maombi haya Bwana yakahusike.
Nainua maombi ya Bwana akawafunike. Nainua maombi ya Bwana yatangaze amani. Nainua maombi ya Bwana yatangaze faraja kwao. Nainua maombi ya Bwana afungue malango juu yao katika jina la Yesu. Kuna wengine wametekwa na magonjwa, kuna wengine wamefungwa na ukame wa uchumi, kuna wengine wamefungwa na ukame ndani ya ndoa.
Mfalme Mungu
Katika jina la Yesu ninafungua malango, nafungua malango mahali palipotekwa, kwenye gereza, kwenye vifungo, kwenye kila roho.
waweza jina
Maana katika Isaya inasema hawa ni watu waliofungwa, ni watu walionasa katika magereza, lakini Bwana wewe ni wa neema, wewe ni Mungu usiyeshindwa, Mungu uliye juu mbinguni. Ninafungua vifungo na minyororo, nafungua vifungo ndani ya gereza, nafungua vifungo ndani ya vifungo waliotekwa kwa jina la Yesu. Narejesha roho ukombozi, akawakomboe kwa damu ya Yesu Kristo.
jina
Ninaachilia neema yako, naachilia neema yako, naachilia neema yako, naachilia neema yako, naachilia neema yako, Roho wako ukombozi, malaika wako watakatifu walioko zamu wakahusike kwa jina la Yesu Kristo. Haya ni maombi yangu, haya ni maombi yangu Bwana, yakaonekane katika jina la Yesu. Mungu uliye juu mbinguni, Mungu usiyeshindwa, Mungu unayeweza, kwa damu ya Yesu Kristo ninaita neema yako, nahitaji uwepo wako Bwana mahali hapa Baba, nahitaji uwepo wako Bwana mahali hapa Baba, maana wewe ni Mungu wa neema. Yesu, ninaomba ukafanye roho ya ukombozi katika jina la Yesu. Baba, ninaomba uwepo wako ukahusike. Na ndio walioko Marekani Bwana, wanaofuatilia maombi haya, wanaofuatilia chaneli yetu Bwana, wanaofuatilia madhabahu hii, naomba Bwana ukawaponye, naomba Baba ukafungue milango. Natamka kufungua milango mahali walipo Bwana. Wengine ni wagonjwa Bwana, lakini wewe ni Mungu usiyeshindwa. Baba, ninawainua kwa jina la Yesu, nawainua katika vifungo, nawatoa katika magereza walionaswa, nawatoa katika mapango waliofichwa, nawatoa katika mapango waliowekwa kwa jina la Yesu. Ninafungua hizo roho, hizo pepo zilizoteka, achilia kwa jina la Yesu Kristo. Ninafungua na Mungu aliye juu mbinguni. Wengine ni wagonjwa, wanahitaji damu yako ya pekee iliyomweka msalabani, ulivyoniponya Bwana kwa miaka na nyakati kama hizo. Naomba Mungu usimame nao, naomba Mungu tembee nao, walinde. Asante Mungu kwa usiku wa leo, asante Mungu kwa sababu ni Mungu wa neema. Asante Bwana kwa mkono wako, asante Mungu kwa damu yako, asante Yesu kwa sababu wa rehema, asante Mungu kwa sababu tena kusema nao. Unajua Mungu wewe hulali wala usinzii, wewe nyakati zote na majira upo. Wewe Bwana unayetizama, wewe Bwana unayeona yaliyoko seleni. Sisi hatuwezi peke yetu, hatuwezi peke yetu Bwana. Ninaomba usike mwenyewe jemedari, simama mwenyewe Baba, ingilia kati. Oh Yesu Mungu uliye juu mbinguni, ingilia kati jemedari, ingilia kati mfalme wa falme, ingilia kati Mungu usiyeshindwa, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu uliye juu mbinguni, nahitaji neema yako, nahitaji mkono wako, nahitaji baraka zako Baba, husika.
Bwana tukanyamaza
Ninatamka Mungu usiku wa leo, amani kafunike na kutawala.
wako Bwana ukasimame
Wako walioko nchi mbalimbali, walioko kazini, Bwana watie nguvu na wanaendelea kusapoti huduma hii, wasimamie na wafunike kwa damu yako.
wako
Natamka ulinzi ukatawale. Haya ni maombi yangu kuwaombea, ni maombi yangu ya ulinzi juu yao Baba. Natamka uponyaji Baba, natamka afya Baba, natamka baraka Baba, natamka mamlaka Baba, natamka uweza, ukawatangulia na kuwalinda, ukawafunike kwa damu yako. Asante Mungu mwenye mbinguni, asante Mungu unayeweza, asante Adonai Mungu usiyeshindwa, kwa maana wewe unaendelea kutenda, utaendelea kuonekana sawa na mapenzi yako. Pokea sifa na utukufu, kwa maana Bwana wewe unaweza, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini Yesu. Amen. Mungu.